Na wakati huo huo, wakazi wa eneo la Matiliku, kaunti ya Makueni, wameelezea matumaini ya biashara zao kuimarika iwapo serikali kuu itatimiza ahadi yake ya kukamilisha ujenzi wa barabara ya Emali. Na vile vile katika muda mrefu wakulima wamekuwa wakikadiria hasara baada ya mazao yao kuharibika kutokana na barabara mbovu. Steven Nzioka amezungumza na baadhi ya wakazi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni hali halisi ambayo wakazi wamekumbana nayo kwa miaka mingi, huku wanasiasa wakitoa ahadi hewa kila msimu wa uchaguzi.
Hii barabara ilianza kitambo sana, na wanasiasa walikuwa wanakuja wanasema wataweka lami na wanaenda, wanakuja wengine wanasema wanaweka lami wanaenda, na hiyo barabara ni mbaya kabisa.
Lakini sasa kuna matumaini makubwa ya uchumi kuimarika, kwani eneo hili lina uzalishaji mkubwa wa chakula na matunda.
Hiyo barabara ikiwekwa lami, hata kama mimi nitakuwa tajiri, sababu hata ngali ikitoka Nairobi itapitia hapa, na hiyo ni customer. Ukiwa na matunda yako unamuuzia pesa, unaweka kwa mfuko na kila kitu. Na soko tutengenezewa kabisa, sababu chairman wa soko hako hapo, tutengenezewa kila kitu mpaka kila mtu anakuwa mzuri. Kwa Kenya mama makuwe mzuri, mapate kila kitu, mache kusumbua wazee huku nyumbani.
Kama sisi akina mama tunafanya biashara, na hiyo biashara haiwezekani kwa sababu ya hii ngari iko hapa barabarani ya kwenda Emali, kwa sababu wanalipisha kali na hatuwezi kulipa hiyo nini pesa. Kwa hivyo hiyo barabara sisi tukipata hiyo barabara ikitengenezwa kwa sisi tutakuwa akina mama tutakuwa juu sana.
Tuko na matunda mingi ya maembe, machungwa na kila kitu. Na machungwa yetu na maembe yetu, shauri ya kutokuwa na barabara, tunatumiwa sana na hii watu ya broka. Shauri ile matrakta makubwa inaweza kubeba maembe, inasimama maembe, machungwa inasimama ya mali na iwezi kuingia huko. Kwa hivyo tuko na matumaini kubwa na tuko na furaha kubwa, tukiwekewa hii lami, matunda yetu itakuwa na bei mzuri.
Mwenyekiti wa maeneo maalum ya kiuchumi akizungumza baada ya hafla moja kanisani eneo la Makueni, ameiomba serikali kuweka lami barabara hiyo yote ya umbali wa kilomita 42, kinyume na hapo awali ambapo ingewekwa lami kilomita 21.
Tulikuwa tunaomba rais kama inawezekana atuongezee pesa ndio tukuwe na contractor mwingine aanzie kule Nziu ikikuja Kalamba ndio ikutane hapa Matiliku, ndio barabara iweze kuwa na lami yote. Na pia tutaomba wakati mwingine, ile wakati wa kuzindua, tutaongea na serikali kama wanaweza tuongezea pesa pia hii barabara ya kutoka Matiliku kupitia Kilili kwenda Wote, pia hiyo ikuwe ni lami. Kwa hivyo sisi kama watu wa area hii tunashukuru Mungu, tunashukuru serikali, hasa rais wetu, sababu yeye alituahidi kwamba atatuwekea lami barabara na ametimiza. Na sisi watu hapa wamesema kama ni maneno ya uongozi wa siasa, ule mtu atakuwa mstari wa mbele kutuwekea hii barabara lami, hii kuwe na lami kutoka Emali mpaka Ukia. Kama ni uongozi, sisi tutamuunga mkono, tutampatia kura zetu, tutampatia maombi zetu na tutampatia kila kitu yote yetu, sababu hii ndio inasaidia sana watu ya hapa, sababu ukiangalia vizuri watu hapa ni wakulima, wanalima maembe, wanalima machungwa, wanalima fits, na hii area yetu tukipata barabara mzuri itakuwa ni rahisi kupeleka mali yetu sokoni.
Stephen Nzioka, KTN, Makueni.